Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I am really blessed.
Kwa kweli nimebarikiwa sana na ni heshima kubwa.
It's my great honor that God have made me a father
Mungu amenifanya mimi kuwa baba
with a wonderful wife.
na mke mwema. Mpigie Bwana makofi.
It's not just
Haleluya.
sufficient to say a lovely wife, but also a lively wife. Hodari.
Amina, amina. Haitoshi tu kusema kwamba ni mke mpendwa, lakini ni mke hodari. She is very strong.
I know, hallelujah.
Amen.
I know that the time will be not in our hands, so I will be going faster.
Na kwa sababu muda utoshi, nitaenda kwa haraka haraka.
By the grace of God, God have blessed us with three children.
Kwa neema ya Mungu, Mungu ametubariki kwa watoto watatu.
Our firstborn, his name is David.
Mtoto wetu wa kwanza yule pale anaitwa David.
He was born in 2010. He was born in 2010,
Amezaliwa mwaka 2010
28 December.
na ni katika mwezi wa 10 siku ya tarehe 28 Desemba.
Amen.
Tarehe 28 Desemba.
November.
Sawa? Novemba, tarehe 28 mwezi wa 11.
So David is 9 years of age.
Kwa hiyo sasa hivi David ana miaka 9.
And another one name is Spear.
Na huyu wa pili jina lake Pierre, kama mnavyomjua, mjanja.
He was born in 2014.
Yeye kazaliwa mwaka 2014 na katika mwezi huo wa 11.
The same month. He was born in 29 of December, November.
Mambo ya ajabu, huyo kazaliwa tarehe 29 mwezi wa 11. Yule wa kwanza tarehe 28 mwezi wa 11.
And another
The same month, difference just one day.
one. Amen. And now here comes another strong man.
Ehe. Na sasa tuna mwingine hodari hapa.
His name is Bill Gates.
Yeye jina lake ni Bill Gates, mpe Bwana makofi.
He was born
Yeye pia kazaliwa
on 30
tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 2019.
November 2019. So, by the grace of God, when we do their birthday,
Kwa hiyo kwa neema ya Mungu tukifanya maadhimisho ya kuzaliwa kwao,
where we can just decide to set the time that they wait each other a little bit. The first will wait the other one, and the last will wait the other one, and do in the same time.
kwa hiyo tunaweza kuona ni mmoja tu ndo ambaye ana tarehe yake, lakini kwa hakika tunaweza kufanya birthday yao kwa mara moja.
Isn't that a miracle?
Hiyo sio muujiza jamani?
Someone may.
Nauliza, watoto watatu wote wamezaliwa mwezi huu, tarehe zilizofanya nini? Zilizofanya. Hapo sio mpango wao
Isn't that a miracle?
jamani, sio muujiza huo.
It was none of our plans.
Hii haikuwa mpango wetu, hii ni mpango wa Mungu.
It is God's plan. Even how this Bill little one was born, it was the expectations, I mean, the day that was approximated by the nurses, he was going to be born on 27 November.
Unajua hata huyu mtoto wetu ambaye amezaliwa sasa hivi, makadirio ya matabibu manesi ilikuwa ni kuzaliwa tarehe 28 tarehe 28 Desemba, 27 Novemba.
27 November.
Ndio.
But for the honor to his brother,
Kwa heshima ya kaka yake, yeye akasema, Mungu akasema tusubiri.
he decided to wait. And this is the word of knowledge.
Na hilo ni neno la maarifa.
Because I've been in prayers.
Tulikuwa tunaomba
Because we were asking ourselves, why is the approximate day is gone?
na tulikuwa tunajiuliza wenyewe, kwa nini sasa tarehe iliyotajwa imeenda, inakuja samani,
Is gone. And it has never happened like that.
na haiwezi kuwa kirahisi namna hiyo.
I was in prayers, and the Lord told me that you don't need to worry because he's just waiting, because he can't exceed his brother.
Kwa hakika nilikuwa naendelea kusubiri na sauti ya Mungu ikanijia kwamba ungoje usubiri, yeye hawezi kumpita kaka yake.
Yeah, because his brother should be 29 and him will come after 29, so he'll be on 30th.
Kwa hiyo kaka yake alikuja tarehe 29, acha yeye aje tarehe 30, sema amina.
That is what happened.
Na ndicho kilichotokea.
We had so many challenges, beloved,
Tulikuwa na changamoto kubwa sana ndugu, katika kipindi cha ujauzito,
in a period of the pregnancy, that when she was 3 months pregnant,
hasa alipokuwa na miezi mitatu ya ujauzito.
we had some issues.
Kulikuwa na mambo fulani yamejitokeza
Is having being ill, sometimes having some little, little problems, and we attended to various hospitals.
na alikuwa na matatizo, changamoto za hapa na pale, kwa hiyo tulikuwa tunahudhuria hospitali.
And by the grace of God, everything was good.
Lakini kwa neema ya Mungu kila kitu kimekuwa chema.
And when 9 months were over,
Na baada ya kutimia miezi 9
we went to the hospital.
tukaenda hospitali,
My wife was not feeling labor pain.
na mke wangu alikuwa hajisikii chochote kuhusu kujifungua.
It is just that we decided to go for inquiries.
Kwa hiyo tukaenda kuuliza sasa.
That the day that was hoped by the nurses, I mean by the doctors, is over, is gone.
Kwa hiyo tarehe tukaenda kuuliza kwa wataalamu kwamba tarehe tuliokuwa tunaisubiri ambayo tuliambiwa na wataalamu sasa imepita.
And what is happening?
Sasa nini kinatokea?
Let me tell you what happened.
Sasa ngoja nikwambie nini kimetokea.
Something which happens to the children of God.
Kuna kitu kinatokea kwa watoto wa Mungu.
Something which happens to the believers.
Kuna kitu kinatokea kwa waamini.
Something which happens to them which trust Christ.
Kuna kitu kinatokea kwa wote wanayemwamini Kristo.
When we reached to the hospital, we met this nurse.
Kwa hiyo tulipofika hospitali tukakutana na huyu nesi,
She has been ministering my wife at all the times that we were attending to the clinic.
na yeye ndiye alikuwa anamhudumia mke wake Bariki kwa muda wote alipokuwa anahudhuria kliniki.
When we reached to the hospital and took a chair there,
Na tulipofika pale, kwa hiyo akachukua kiti,
and just immediately the nurse came
na baadaye yule nesi akaja akamwangalia.
and looked at my wife and looked at her and tell her, are you not bringing a child to me? You are coming with a pregnancy still?
Mimi nilikuwa nafikiri umeniletea mtoto, lakini bado una ujauzito.
Why are you still pregnant?
Kwa nini bado una ujauzito?
So the woman spiritually, though that woman is not a Christian, but I perceived something on her.
Yule mama sio Mkristo, lakini kuna kitu cha kiroho kilikuwa kinafanya kazi ndani yake.
She looked at her and tell her, today you're going back home with your child,
Kwa hiyo akamwangalia. Kwa hiyo akamwambia, leo utakwenda nyumbani na mtoto wako,
because the hope days are over.
kwa sababu muda wako umepita.
Now, I need to take you to the ward
Sasa na kuchukua sasa, tunakwenda wodini
and do some diagnosis and find out what to do.
na kwenda kukupima, alafu nitajua nini cha kufanya.
So she took her, and everything went on like that with her.
Kwa hiyo akamchukua na akafanya kila kitu kama alivyotaka,
But something which is unpleasant came out.
na kuna kitu cha kufurahisha kikajitokeza.
Something unpleasant, not good.
Kuna kitu ambacho sio kizuri kikajitokeza.
Some bad information came.
Habari mbaya ikaja.
That the child, you know, women know a lot more than I do, that when the pregnancy is 9 months already,
Wanawake wote wanajua, sisi sio wataalamu sana, lakini kuna daktari hapa. Wanawake wote wanajua kwamba ikishafika miezi 9 ya mtoto,
a baby in the womb of the mother
mtoto ndani ya tumbo la mamake
used to turn upside down.
lazima awe ameshageuka tayari, ametanguliza kichwa.
But the boy didn't turn by that time.
Lakini yeye alikuwa bado hajageuka, amekaa vile vile kama alivyokaa,
And the pregnancy is matured.
na tayari ujauzito umefikia mahali ya kujifungua.
So the nurse was a little bit confused.
Kwa hiyo yule dada akachanganyikiwa kidogo.
They came out of the ward with my wife.
Kwa hiyo akatoka nje akaanza kuzungumza na mke wangu.
And she started telling me that, okay, we did what we did, but a little bit something is wrong.
Anasema tumefanya tulichokifanya, lakini kusema kweli kuna jambo ambalo haijakaa vizuri ndani ya tumbo.
The child has not turned.
Mtoto bado hajageuka,
But she's going to deliver anyway.
lakini atakwenda kuzaa kwa vyovyote. Sema amina.
Although, ingawa, it is high risk.
Hata hivyo, ingawa kwamba ni hatari sana,
It is so risky.
ni jambo la kuhatarisha maisha.
But she repeated once again, but
Akasema ni hatari sana, ni hatari sana, lakini
she's going to deliver.
atakwenda kuzaa.
She's going to deliver well.
Atakwenda kuzaa vizuri.
So some nurses were passing and looking at my wife, and they were not talking anything. It's like they were pitying her.
Kuna watu walikuwa wanapita pita, baadhi ya manesi walikuwa hawasemi na mke wake Bariki, lakini kuna kitu kama unakiona ndani yao cha uoga fulani.
Amen.
Ndio
So we took that prophecy that a woman said, you are going home to collect all your belongings and bring your stuffs and bring them here.
tukachukua ule unabii. Kwa hiyo akamwambia, basi sasa utakwenda nyumbani kachukue kila kitu chako ambacho kinastahili uje nacho hospitali, tafadhali uje nacho.
And I said to myself, what is happening?
Na mimi nikaanza kujiuliza nini kinatokea.
I said, what?
Nini kinatokea?
We're going to bring the staffs for the woman to come to deliver.
Je, ni vizuri kupeleka vitu kwa ajili ya mke wangu kujifungua
And the woman is not in a labor pain.
na hajisikii uchungu wote?
But the Spirit of God told me, tell your wife, go and collect the stuffs.
Basi Roho wa Mungu akaniambia, mwambie mke wako nenda na achukue kila kitu.
It was on 29th December.
Hiyo ilikuwa ni tarehe 29 Desemba, Novemba.
So we ran home.
Kwa hiyo tukaenda nyumbani.
I was driving a car.
Nikaendesha gari.
My wife called a friend, our sister, beloved sister, Mama Faraja.
Kwa hiyo mke wa Bariki akamuita dada yetu mmoja hapa, Mama Faraja.
Come over.
Njoo haraka.
Come and accompany me to the hospital.
Njoo nisaidie hospitali.
I'm not feeling labor pain, but I'm going to deliver.
Ni sisikii kuhusu uchungu lakini nakwenda kuzaa.
So she came over.
Kwa hiyo akaja.
Before our sister came,
Kabla hajafika,
my wife took a phone
mke wake Bariki akachukua simu.
and called our beloved pastor.
Kwa hiyo akampigia mchungaji wetu mpendwa
And he gave him all the information.
na akamwambia kila kitu kinachoendelea.
And the pastor told her, worry not.
Basi mchungaji akamwambia mke wake Bariki au Sister Lilian, usiogope, unakwenda kujifungua.
You're going to deliver. So we started having this courage and bold.
Kwa hiyo tukawa na ule ujasiri na tukachukua hiyo kwa imani tukatoka.
So our sister came over and my wife and left the house and came to the hospital
Kwa hiyo Mama Faraja pamoja na Mama Devi wakatoka kwenda hospitali
with another mother, Pastor Samuel's wife.
na pamoja na mke wa mchungaji Samuel wakaenda.
So they came. I supposed to have gone to work by that day.
Na ilikuwa ile siku nilipaswa kwenda kazini.
And so I did, I went.
Na hiyo mimi nikaenda kazini.
So they came to the hospital.
Baadaye kurudi hospitali
The woman started exercising.
akaendelea kumchunguza.
But remember, no, exercising, walking here and there.
Okay, akaanza kufanya mazoezi, hakuna uchungu,
No labor pain. But as she was walking,
lakini anaendelea kufanya mazoezi na kutembea.
she started feeling labor pain.
Kwa hiyo akaanza kusikia ka uchungu kidogo kidogo.
She started feeling labor pain gradually.
Alafu akaanza kusikia tena na tena.
On the same afternoon, on the same day, she was told, go and come back quickly to deliver.
Kwa hiyo ile tarehe ambayo alitaja kwamba utakuja haraka kwa ajili ya kujifungua, jioni hiyo akaanza kusikia uchungu.
When it was 7 p.m.,
Hiyo ilikuwa ni saa 1 jioni.
and it was 8 p.m., and it was 9 p.m.
Na ikaja saa 2 usiku. Ikaja saa 3 usiku.
The nurse was over duty on that day.
Na huyu dada sasa muda wake wa kuwepo kazini pale ukawa umeshaisha.
She doubled the shift.
Kwa hiyo akaamua kuendelea kuwepo.
And she has an infant, she has a little child. She's nursing a child.
Na huyo pia huyo dada ana katoto kadogo.
So she was, the parents, I mean, the family was trying to call her that come over, if there's no big problem, come over, come take care of the child.
Kwa hiyo nyumbani kwake yule nesi wakawa wanampigia simu kwamba tafadhali rudi uje kumwangalia mtoto.
And what she decided is this.
Kwa hiyo akasema, akaamua hivi,
She said, I'm not leaving you here. I am telling you under great doctors.
siwakuachi hapa. Kwa hiyo mimi ninakuacha mikononi mwa madaktari wakubwa.
So I am moving you from this hospital to the other,
Kwa hiyo nakuondoa kwenye hospitali hii na kupeleka hospitali nyingine
which have more expertise doctors.
ambapo kuna wataalamu madaktari ambao watakuangalia.
That's when I will go home to take care of my child.
Kwa hiyo yeye akaenda nyumbani kuchukua mtoto.
And by the grace of God, I was there already.
Kwa hiyo mimi nilikuwa tayari nimesharudi.
I took them and I drove the car to Mnazi Mmoja.
Nikawachukua. Nikaendesha gari. Tukaenda Mnazi Mmoja Hospital hapa Zanzibar.
There is a big hospital. It is the General Hospital of Zanzibar.
Amen. Hospitali kuu ya Mnazi Mmoja.
When we reached there, those nurses a little bit were not so friendly.
Tukafika pale. Na wale ambao manesi tuliwakuta kwa kweli hawakuwa marafiki sana.
They were so aggressive.
Walikuwa ni watu ambao kama vile wakali wakali, unaona wako kama moto moto fulani wa kigeni.
But we thank God that we were with that nurse.
Lakini tulikuwa na huyo dada ambaye tulikwenda naye.
So she introduced herself to the rest, to the others,
Kwa hiyo akamtambulisha kwa manesi wenzie.
that I am your fellow nurse.
Kwa mmoja wa manesi wenzie,
And she said, this is my friend I brought, and I've decided to brought her here.
huyu ni rafiki yangu na nimemleta hapa kwenu.
And I am a nurse like you.
Mimi ni nesi kama nyinyi.
So allow me to pass in.
Kwa hiyo na niruhusuni niingie ndani.
So that all the steps should be taken.
Kwa hiyo naye akaenda sasa, akaingia naye.
She went inside with her.
Akaingia pamoja naye ndani.
After some minutes, like 5 minutes, she came back.
Baada ya dakika 5 akatoka.
And I asked her, where did you keep her?
Nikamuuliza, umemwacha vipi huyu?
And she told me that she is kept under recruit care. I mean, she is in a high-risk ward.
Okay, umemweka wapi? Akasema Nimemweka mahali ambapo wanakaa watu wenye matatizo maalum, watu ambao
In a high-risk ward.
wanakaa watu kama vile mnasema watu wenye matatizo yenye kutisha, yenye kuogopya, ambao wanasema hai, lakini kwenye sio intensive care, sio ICU, lakini mahali ambapo mtu ataangaliwa vizuri zaidi, kwa sababu mtoto kumbuka hajageuka bado.
In a high-risk ward. Amen.
Amena.
To redeem the time, we left.
Kwa hiyo tukaondoka, tukamwacha peke yake.
We left her alone.
Ndio mambo ya kuolewa hapo, unaacha peke yako.
Guess what happened? Guess what happened?
Ujauzito wetu wote unaachwa peke yako. Shughuli hiyo.
Guess what happened?
Kwa hiyo nini kilichotokea?
We went home.
Tukarudi nyumbani.
I kept praying in the night.
Kwa hiyo nikaendelea kuomba usiku, na mchungaji hapa alikuwa anaendelea kuomba.
And my pastor as well was praying. And the rest of the beloveds who knew the issue were praying.
Wapendwa ambao walijua hili jambo pia walikuwa wanaomba.
My wife on 5:30 a.m.,
Na ilipofika saa 11 alfajiri akanipigia.
she called me and I picked the phone.
Nikachukua simu.
And she told me this word: I am feeling very hungry.
Akaniambia hivi, nasikia njaa sana.
I have delivered
Nishajifungua, sema amina.
safely.
Nimejifungua salama.
Safely.
Nimejifungua salama.
And I asked her, are you sure of what you're talking about?
Nikamuuliza, je, unachosema una hakika?
She told me, stop, I'm feeling hungry.
Nasikia njaa.
The boy, the bouncing baby boy is there, nursing his fingers.
Na mtoto wangu yupo kwenye mikono ya nesi, mimi nasikia njaa.
He's feeding himself with his fingers.
Kwa hiyo mtoto anaanza kula, ananyonya vidole vyake.
Anyonya vidole. He's okay.
Yuko sawa.
So we really thank God.
Namshukuru Mungu sana.
And I remember what happened in the book of Exodus.
Nakumbuka kitu ambacho kimetokea kwenye kitabu cha Kutoka.
Exodus chapter 1 verse 19.
Katika Kutoka, kitabu kile cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 19.
The Bible says, and the midwives
Biblia inasema, na wale wazalishaji wakamwambia Farao, kwa sababu wanawake wa Kiebrania sio kama
said unto Pharaoh, because the Hebrew women are not as the Egyptians women, for they are lively
wanawake wa Kimisri, wao wako hai zaidi,
and are delivered ere the midwives come in unto them.
wanajifungua mapema kabla ya mzalishaji hajawafikia.
They deliver before the midwives have come close to them,
Wanajifungua mapema kabla mzalishaji hajawafikia, kwa sababu hao ni wanawake ambao ni wa Kiyahudi, wanawake wapendwa.
because she is a lively woman. Not she's a lively woman, I mean, by looking or physically,
Sio tu mwanamke mwenye upendo na mwanamke mpendwa hodari kwa kumtazama.
na hodari, but she is a child of God.
Yeye ni mwana wa Mungu, na ndio maana
And that's why when death was close to her,
amepita katika bonde la uvuli wa mauti,
and when death was close to the child as well,
na amepita katika, hata mtoto pia amepita katika hali hiyo.
God told death, Mungu akamwambia, akaiambia kifo, God told danger,
Mungu akamwambia mauti, Mungu akaiambia hatari, toka kutoka kwa huyu mwanamke.
get away from her. She is an Israelite woman.
Huyu ni mwanamke wa Kiisraeli, huyu ni mwanamke wa Kiyahudi,
She is an Hebrew woman. She delivers before the enemy have gotten close to her.
amejifungua kabla adui hajamfikia.
You remember what happened in the book of Matthew?
Unajua kile kilichotokea kwenye kitabu cha Mathayo?
When Herod called this wise man
Walipoambiwa hawa watu wa hekima,
that go and investigate for a child,
nendeni, Herode akawaambia nendeni na mkamchunguze habari za mtoto.
search for a child, and bring me news that I may go to worship, that I may go to worship him.
Chunguzeni habari za mtoto, alafu nileteni habari, nami nitaenda kumwabudu. Nitaenda kumwabudu kule.
But guess what happened?
Unajua kilichotokea?
When the wise men went and found Jesus,
Walipokwenda watu wa mashariki, watu wa hekima,
the Bible says when they found him, they worshipped him.
walipompata Yesu wakamwabudu, wakatoa zawadi.
They gave him gifts. And after that, God told them, God warned them in a dream through the angel
Na baada ya hapo Mungu akawaambia kwamba, akawaambia kupitia malaika kwenye ndoto, msijali habari za Herode,
that don't mind Pharaoh. Count nothing about Pharaoh.
msijali habari za Herode.
Achana na Pharaoh. Don't mind him.
Pale sasa kama ni Mathayo ni Herode.
Amen. Herod.
Mathayo ni Herode.
Matthew chapter 2 verse Amen.
Ndiyo, ni Herode. Farao ni kule Kutoka.
Amen.
Ndio mimi nang'ang'ania Herode.
It is Herod. Amen.
Achana na habari za Herode.
Leave Herod alone.
Achana na Herode.
Take another route.
Chukueni njia nyingine, msirudi kwake.
Don't go back to him. So all the demons, all the witches, all the wizards which were sent to destroy the life of my wife and a child were sent away.
Na mapepo yote, wote wachawi, wote wanga walikuwa wamejipanga juu ya maisha ya mke wangu, wakatolewa, wakafukuzwa na Mungu mwenyewe.
They were sent away by God. And eventually, a child, a son, Bill Gates, is born.
Na hatimaye mtoto wa kiume Bill Gates amezaliwa na ana afya na yuko pamoja na sisi.
He is healthy. He is here with us, thanking God with us, to fulfill the word which Pastor was talking this morning, that we have a purpose.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili pamoja naye. Na ile inatimiza neno ambalo mchungaji amesema asubuhi ya leo kwamba tuna kusudi.
We come in this world with purposes.
Tumekuja katika dunia hii kwa makusudi.
We come in this world with purposes.
Tumekuja kwa makusudi kwenye dunia hii.
On what happened to Moses is that he was to fulfill the purpose
Alikuja kutimiza kusudi lake Musa
of setting free the children of Israel who were in Egypt.
kuwaweka huru wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri.
And what happened to Jesus Christ?
Nini kimetokea kwa Yesu?
Jesus Christ was to fulfill the purpose, that's why he was born.
Amekuja kutimiza kusudi lake, ndio maana amezaliwa.
To set free sinners and reconcile sinners, I mean all people, to God.
Kutuweka huru wenye dhambi na kuja kuwapatanisha wenye dhambi na Mungu.
And here we have Bill Gates.
Na hapa tuna Bill Gates.
He is here for a purpose.
Yeye pia amekuja kwa makusudi
To fulfill the Great Commission of preaching the gospel to all the creatures.
ili kuja kutimiza kusudi la kuhubiri agizo kuu kwa viumbe wote.
And that should be the purpose to all people.
Na hii ndio kusudi la wanadamu wote.
And you must know your purpose in this world.
Lielewe kusudi lako katika dunia.
That is a great purpose.
Mungu ametupa kusudi kuu.
We call that a great permission.
Hii tunaita agizo kuu.
A great commission. A great commission.
Agizo kuu.
So he's here to fulfill the Great Commission.
Amekuja kutimiza kusudi kuu.
And anyone that will come in this world to fulfill a certain something, a purpose of God,
Yeyote anayekuja katika dunia hii kutimiza kusudi la Mungu,
danger always must be behind him.
kuna hatari kwenye maisha yake.
And that's why I believe that my child will not serve the devil, will not serve demons. He will save the living God.
Yeye naamini kwa mtoto wangu kwamba hatamtumikia ibilisi, atamtumikia Mungu aliye hai.
And that's why the devil was pursuing him.
Na ndio maana shetani alikuwa anamtafuta.
Thank you so much. I really have taken your time, but forgive me, I'm a preacher, so little time.
Nawashukuruni sana, nimechukua muda wenu, mnisamehe, mimi pia ni mhubiri.
So, for a preacher to give him just a little time, it's not sufficient for him.
Ukimpa mhubiri muda mdogo sio muda wa kutosha.
We have a lot to speak.
Na mambo mengi ya kuongea na mistari mingi.
We have many verses. But let it just be so to say, God bless you so much.
Acha niishie hapo. Mungu awabariki sana.
The entire church, God bless you.
Kanisa zima. Mungu awabariki.
My lovely pastor, God bless you so much.
Mchungaji wangu hapa, Mungu akubariki sana.
Mama Faraj especially, Pastor Samuel's wife, and the rest, and my wife, and all my kids.
Mama Faraja pia, Pastor Sam mkewe na wengine wote, na mke wangu mwenyewe na watoto wangu.
They have been my support.
Mmekuwa ni mnaniunga mkono sana.
God bless you so much.
Mungu akubariki sana.
I now handle the microphone to my wife.
Napeleka maiki kwa mke wangu. Endelea.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa matendo yake makuu.
I thank God for his great deeds.
Siwezi kuelezea isipokuwa nilikuwa ni mtu wa operation.
I cannot explain much, but I was to go under oppression.
Lakini nikakumbuka neno moja tu la Timotheo wa pili sura ile ya Timotheo sura ya pili mstari wa 15.
Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa
But I just remembered one word from the book of 2 Timothy chapter 2 verse 15.
Walakini atamuokoa na uzazi wake.
He will save with his generation.
Na nilipokuwa pale holdini nilinena kwa sauti, niliomba kwa sauti, niliomba kwa lugha ya kwetu kwa sauti, nilinena kwa lugha zote kwa sauti. Kwa hiyo unajua hata mapepo yaliyokuwa pale yalipata shida.
And when I was in the ward, when I was in a labor ward, I was praying with the Holy Spirit. I was praying in tongues with my own language, with my vernacular language, with different languages. They're lovely.
Kwa nini nasema hivyo?
Why am I saying that?
Haitupasi kuogopa kumtangaza Yesu.
We're supposed not to fear proclaiming or preaching Christ.
Na sio tu kwa matendo, hata kwa maneno, kwa sauti ya juu, ili watu wajue kwamba tunaye Yesu aliye hai.
Not only in actions or in mute, but even in loud voice so that other people will hear.
Amen.
Mungu awabariki.
God bless you so much.
Mungu akubariki sana dada yetu.
God bless so much our sister.
Andiko alowatajia ni Timotheo wa kwanza
The verse which she gave you is 1 Timothy chapter 2 and verse 15.
sura ya pili mstari wa 15 sawa sawa.
That is right.
Na ni hapo hapo. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kanisa tusimame.
Church, let us rise up.